Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swirwatwa Online TV. Hii ni Swirwatwa Online TV pamoja na timu mzima ya Swirwatwa Mustaqima imeweza kuwasili jijini Dar es Salaam ikitokea visiwani Zanzibar, ikizungumza na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu vipi kwao wanaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na haya ndiyo ambayo walioweza kuzungumza waumini wa dini ya Kiislamu.
Mimi kwa majina naitwa Ishaka Idrisa Mahadhi.
Naam. Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajiandaa vipi kuupokea huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Waislamu wengi nafikiri tunayafahamu na ndo tunayoishi nayo, kwa sababu ni mwezi ambao unakuja mara kwa mara, sio ambao unakuja mara moja.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo maandalizi ni yale yale ambayo tunayafanya.
Naam.
Cha msingi ni kuzidisha ibada, kwa sababu ni mwezi wa toba.
Naam.
Na
Vipi tuishi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
kwa kifupi, Uislamu sio mwezi wa Ramadhani. Ina maana Uislamu ni mfumo mzima wa maisha ambayo wewe unaishi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unavyoishi mwezi wa Ramadhani na miezi mingine yote unatakiwa uishi hivyo, lakini ukiishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukiondoka mwezi wa Ramadhani na wewe ukaenda kuishi tofauti na maamrisho yale ambayo yapo kwa mujibu na msingi wa taratibu ya Uislamu, inakuwa sio sahihi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama unafanya ibada mwezi wa Ramadhani, ufanye ibada miezi yote.
Sawa.
Kama unafunga mwezi wa Ramadhani, suna zipo pia za kufunga miezi ya kawaida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hayo ndio maisha.
Nikushukuru.
Asante.
Shukran sana.
Ali bin Saidi maarufu Ndumbikwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Shekhe wangu, tupo katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kuupokea. Wewe umejiandaaje kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Nimejiandaa kwanza siku ya Jumamosi tarehe 26 nyumbani kwangu kuna mauridi ya chuo kuweza kuongea na Waislamu kuhusiana na masuala yetu ya Kiislamu yakiwemo katika kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa sawa. Naam. Sawa sawa. Labda pia unawahusia nini Waislamu kuweza kuishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Usia wangu kwa Waislamu, mfungaji yoyote anataka awe tulivu, asiwe muongo, asiwe mbabaishaji, naona hiyo, asifanye dhuluma ili wakati yeye amefunga.
Naam. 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 Sawa sawa.
Ndo la msingi hilo.
Sawa sawa. Nikushukuru mzee wangu.
Inshallah.
Inshallah tunaweza kuzungumza mmoja mmoja na waumini ili kuweza kujua mawazo yao na vipi wamejiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi kwa jina naitwa Ahmadi Mohamed Kimbwanda.
Sawa sawa.
Naam.
Ni mkazi wa hapa Dar es Salaam.
Kabisa kabisa ni mkazi wa maeneo haya haya ya Dar es Salaam, Kiburugu hapa.
Sawa sawa. Naam, tunaona tupo katika mwezi tunasema tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe kwa upande wako umejiandaaje ama unajiandaa vipi kuupokea huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kimsingi maandalizi unaweza kuyagawanya katika sura mbili.
Naam.
Sura ya kwanza ambayo watu wengi wamezoea ni kuandaa ubwabwa wa futari, udaku na vitu vingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini sura ya pili ni kujiandaa kisaikolojia kwamba mwezi unapokuja ni mwezi wa ibada, lazima uwe tayari kujua kwamba kinachokuja mbele kitu gani, unakuwa vizuri wakati mwezi unaoingia, basi unakuwa upo safi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo nimejiandaa kisaikolojia, lakini pia Allah akifanya pesa nitajiandaa kwa mambo ya futari na daku.
Sawa.
Wala haina shida hiyo.
Labda kwa wale ambao wanasema kwamba mimi mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana nakuwa naumwa na vidonda vya tumbo, wewe hao unawaambiaje?
Hawa watakuwa hawajafahamu na tuna kila sababu ya kuendelea kuwaelimisha ili wajue dhamira na lengo la funga, kwamba wanadamu tuende duniani kwa malengo tumche Mwenyezi Mungu, na funga ndani yake inapatikana wewe ucha Mungu.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo ili tuishi vizuri, kumtii Mwenyezi Mungu, basi funga ni kimojawapo cha kufanya watu waishi vizuri. Kwa hiyo tuhamasishane, tuwaeleze, watambue kwamba huu ni wajibu wao na umpelekea mtu kwenye ucha Mungu na ataishi maisha vizuri hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo watu wasiogope funga, badala yako ipokee funga.
Sawa sawa.
Naam.
Shekhe, hebu tupe kwanza faida mbili tatu ambazo za kufunga.
Faida ya kwanza ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebahatika kuieleza, aliwahi kuieleza siku za nyuma, alisema kwamba sumu taswihu, fungeni mtapata afya.
Naam.
Na alipozungumzia fungeni mtapata afya, kuwazungumzia wale ambao tayari wana maradhi, la hasha. Ila kama ujuavyo, hata baadhi ya madaktari huwa wanaeleza kwamba mwaka mzima watu tunakula mafuta mafuta na nini. Kwa hiyo unapokuwa ile wakati mwingine unapokuwa umefunga mwezi mzima wa Ramadhani, kule kukaa na njaa wakati mwingine kuna baadhi ya mafuta mafuta yanapungua mwilini, basi afya inatengenezeka. Hiyo ndio jambo la kwanza katika faida. Lakini jambo la pili pia hupelekea watu kuishi vizuri maisha ya upendo, kwa sababu kila mmoja atakuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo mkiwa mcha Mungu, maana yake mtaishi vizuri katika ulimwengu huu, kwa sababu wote mnamwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini kama mtakuwa sio cha Mungu, basi vurugu katika dunia amani haiwezi kupatikana. Naam.
Basi nikushukuru.
Asante sana.
Shukrani.
Kwa jina mimi naitwa Juma Elias.
Naam, ni mkazi wa Dar es Salaam.
Ni mkazi wa Dar es Salaam, ila nimefika tu hapa kutafuta maisha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tunaelekea kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda wewe kwako umejiandaa vipi na katika harakati za kuupokea huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kujiandaa kwake ni kujiandaa tu kisaikolojia, hamna kingine.
Naam. Sawa sawa.
Kujiandaa kisaikolojia kwa kifupi.
Sawa sawa. Hebu nipe faida za kufunga labda mbili tatu hapo.
Faida za kufunga kwa ninavyofahamu mimi,
Naam.
ukifunga ina maana unafanya ibada, na wanayetufundisha kuhusu swala ya ibada kwamba ukifanya ibada Mwenyezi Mungu anakupunguzia baadhi ya vitu fulani, kuna uwezekano kukupunguzia au kukuondolea kabisa.
Naam. Naam. Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo faida ambazo utakuwa unazipata, utapunguziwa madhambi na utaondolewa baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha mambo yako yasiende sawa.
Naam. Naam. Sawa sawa. Labda katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna baadhi ya Waislamu tunaona kwamba unapoingia tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine tunakuwa wenye kufanya ibada sana, na mwezi ukiisha tu wengine wanasema bwana Mwenyezi Mungu wa Ramadhani kaondoka. Ili kwako pia unalichukuliaje?
Hapo kuna mtihani kidogo. Hapo kuna mtihani, inatakiwa watu wapewe darasa. Sema kwa sababu watu wanavutika sana kipindi cha Ramadhani kufanya ibada kwa sana.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo inatakiwa waliosoma zaidi watoe elimu kubwa zaidi ili wanapofanya ibada mwezi wa Ramadhani, inapokuwa Ramadhani inakwisha na wale wasije kuacha moja kwa moja.
Naam.
Ina maana waendelee.
Sawa sawa.
Kwa ili waendelee, inatakiwa kwamba waliosomea dini watupe mawazo ya kusema kwamba tutaendelea kufanya ibada zaidi ili tusiache.
Sawa sawa. Wito wako kwa Waislamu kuelekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Mimi naomba tu wafunge, waswali, wafanye ibada.
Sawa sawa. Sio tufunge tu tuswali.
Hapo nimeteleza kidogo. Tufunge, tuswali, tufanye ibada pia, tumombe Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu tunayoyatenda.
Sawa sawa. Sawa sawa. Allahumma amin. Tunasema Allahumma balighna Ramadhana. Basi shukran sana, nikushukuru. Hivyo ndivyo ambavyo waumini wa dini ya Kiislamu walivyoweza kuzungumza na Swiratwa Online TV. Kikubwa usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya YouTube Swiratwa Online TV. Ni zaidi ya habari.